Unasema nimeua mtoto na si mi nimemuua, nilikuwa nimetumwa na babako nipikie nani?
Mm.
Akaniambia hapana, ushamuua na umemuua. Hapo na hapo. Juu mimi akili imekuwa ingine na nimejuana na wasichana huko, nikaingia drugs.
Mm. Hello guys, is your girl hii na tuko ndani ya Peninah Rasugu TV. Guys, niliwaambia siku zote lazima tuwaletee story. Kama uko na story ungependa kushare na sisi, chukua namba hapo chini ya screen yako, tupigie simu ukisema my story. Tutakutafuta na tutakuja tukufanyie story, na hizi story zinasaidia watu hapa nje. Kuna mtu ataona hii story anapitia mambo mengi, ina motivate. Guys, leo tumetafuta mama fulani hapa, atatuambia majina yake na atuambie mahali ametoka na atuelezee story yake. Acha tumkaribishe ndani ya show yetu. Karibu mama.
Asante.
Ya, hebu tuambie majina yako.
Naitwa Phyllis Mbone.
Mhm.
Nimelelewa kijiji ya Kaptisi, Shiru sub location, na nikajipata niko Maroroi.
Yes. Mm.
Kujipata nikiwa Maroroi, mamangu alikuwa amekufa.
Mm.
Nikachukuliwa na anti yangu.
Mhm.
Anti yangu kunichukua, nikalelewa wapi?
Hiyo ilikuwa mwaka gani?
204.
Yes.
Nikalelewa Maroroi. Kulelewa Maroroi nimesoma. Nikienda kuelekea nikaona mateso ya mama yangu, ya anti yangu.
Mm.
Unaona? Sasa nikaanza hii shughuli ya hapa na pale, nikajipata niko na mimba. Mtoto wangu wa kwanza nilimzaa 2008.
Mm.
2008 nilikuwa na boyfriend shule. Lakini wakati kwa hapa na pale tukazaa na yeye.
Mm.
Ikiendelea 2010 nikapata mtoto mwingine. Unaona?
Mm.
Sa hiyo harakati watu wakatafuta scholarship nirudishwe shule, na mimi nikawa niko na watoto wawili na nikakataa.
Mm.
Nikasoma, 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 nikarudishwa nikasoma soma. Ai, nikaona muhula ya watatu mimi sisomi tena juu nishapata mtu na anti yangu ananitesa na huyu mtu ananiletea chakula.
Mm.
Ai, mi nikafanya nini? Nikaolekea huyo mtu. Kuolekea huyo mtu, mtu kumbe alikuwa mwizi na mimi sikujua.
Mhm. Oi, pole.
Tukakaa naye vizuri. Sasa usiku alikuwa anatoka ananiambia naenda kazi. Namuuliza kazi gani? Ananiambia nimeenda kazi na nitakuja. Ah, mimi Phyllis si mimi nimezoea.
Mm. Mhm.
Akienda anakuja saa 2 asubuhi na shopping ya kukula, mimi nina. Hey, dakika ya mwisho ni mtu wangu akaniambia unajua nakuanga aje? Sasa ilikuwa Friday usiku.
Mhm.
Unajua nakuanga nini wewe na unanisumbua? Nikamwambia sijui, mimi nakuanga mwizi.
Eish, jamani.
Na any time ndaweza kuua. Nikamuuliza unaniua juu ya nini? Akaniambia nitaweza kuua.
Mhm.
Unajua mimi nilibeba watoto wangu nikarudi ushago.
Uko na watoto wangapi sasa?
Wawili sasa.
Yes.
Kurudi ushago nilikuta babangu ameshaoa mama wa kambo.
Ameoa?
Ameoa.
Oh, ameoa, pole.
Wakati ameoa mama wa kambo, mi nikakaa nikaelezea babangu venye kulikuwa.
Mm.
Babangu akaniambia, Phyllis, hapa umekuja lakini sitakutaka tena, mi nishaoa bi.
Mm. Bibi.
Nikauliza babangu kwa nini? Babangu akaniambia, nimekwambia hivyo, nimekwambia nitakaa na brother zako wawili, lakini wewe ufanye nini uende.
Mm. Mm.
Ai, nilivumilia brother yangu akiwa ameniweka kwa nyumba, nikavumilia sana. Lakini dakika ya mwisho nikaona hapana, hapa sitakaa.
Mhm.
Niliolekea neighbor, shamba boy hapo.
Mhm.
Kuolekea shamba boy, alinipenda na hao watoto wangu.
Mm.
Shamba boy kunipenda, nikikaakaa hivi alinikuta tena niko na ball ingine.
Mhm.
Na sikujua nimetoka na ball wapi Nairobi.
Oh, umetoka we jamani, pole.
Kutoka na ball Nairobi, mi nikavumilia tu, akaniambia unajua uko na mimba, na mi nikamwambia kama ni mimba ni yako.
Mm.
Akaniambia hapana, mimba si yangu. Nikamwambia mimba ni yako.
Enyewe nilijifungua mtoto msichana.
Mm.
Mimi ni mama wa wasichana, wacha niseme hivyo.
Yes.
Nikajifungua msichana watatu. Enyewe huyo shamba boy alinilea vizuri na akanilisha kabisa.
Mm.
Akanipeleka mpaka kwao. Unaona?
Mhm.
Huko kwao tu ni Western, huko kwetu. Jamani, mimi kufika Western nikakaa. Mtoto akifikisha miezi 3, sister ya mama yake alikuja kama ako na mimba akajifungua.
Mhm. Yes.
Nikaambiwa na baba mkwe, enda ufanye nini? Upikie huyo chakula. Nilienda kumpikia. Kuvuka tu hivi mto kwao, lazima uvuke mto. Walikuwa na shamba kubwa, uvuke mto ndio uende huko sehemu nyingine kwa penye amepewa shamba.
Mm. Mhm.
Nilivuka yenyewe. Kuvuka hivi, mimi Phyllis nikielekea nilikutana na ma brother in law, wakaniongelesha, nikaongea nao vizuri. Kuongea nao sikujua huyu mtoto wangu anaitwa Milly.
Mhm.
Amesimama kando karibu na mto. Mto iko pale na mtoto amesimama hapa na mimi pale.
Yes.
We. Mimi tukiwa tunaongea nao, nikawaambia na Milly ako wapi? Wakaniambia ai, Milly mgani?
Mm.
Milly ameenda kwa guka yake. Nikamwambia hapana, mtoto wangu hawezi vuka hili mto na venye iko kubwa.
Mm.
Maybe amerudi juu. Akaniambia hajapita hapa. Ai, nakwambia Penina, dakika 5 hivi nasikia nduru kwa mto.
Mm.
Ui, ndio huyu mtoto. Nikamwambia huyo ni Milly.
Pole pole. Mhm.
Nikakimbia, nilikuwa na mwingine kwa mgongo. Kufika hapo nilikuta mtoto wangu kwa maji. Kwa maji.
Mhm.
Na sijai ona kitu kama hiyo kutoka nizaliwe.
Mm.
Watu wakaniambia angali ako uhai. Na mimi venye nilimshika hivi niliwaambia Milly ashaenda. Milly ameenda.
Mm.
Wakaniambia Milly ameenda aje na Milly tunaona anapumua. Nikamwambia nimeshika kwa roho nimekuta Milly ameenda. Nilibeba mtoto wangu mwingine kwa mgongo na huyu nimemshika hivi, amenyosha mikono na miguu.
Mm.
Kupeleka mtoto wangu, baba mkwe alikuwa ananifukuza, akaniambia wewe ndio umeua bibi yangu. Alikuwa amemuita jina ya bibi yake. Umeua bibi yangu. Nikamuuliza nimeua bibi yako aje? Na tulikuwa tunaongea na mashemeji yangu akiniambia venye tutalisha huyo bibi mwenza.
Mm.
Akaniambia umeua bibi yangu. Na yenyewe kuguza mtoto wangu, nilikuta mtoto ashakufa.
Pole. Mm. Pole pole mama.
Sasa ni harakati za kupeleka mochari, unajua maneno ya ushago, wanapeleka mochari, wanapigia bwanangu simu, alikuwa Kisumu.
Mhm.
Bwanangu kukuja,
Mhm.
badala bwanangu anitetee mimi, alisema ni mimi nimeua mtoto wa na si wake.
Mm. Mm.
Unaona?
Mhm.
Si wake. Nikamuuliza, unasema nimeua mtoto na si mimi nimemuua, nilikuwa nimetumwa na babako nipikie nani?
Mm.
Akaniambia hapana, ushamuua na umemuua. Hapa na hapo. Juu mimi akili imekuwa ingine na nimejuana na wasichana huko.
Mm.
Nikaingia drugs. Bangi, pombe, dawa za kulevya. Sasa nikawa niko addicted, unaona?
Mhm.
Hata hiyo mazishi mimi sikuhudhuria juu ilimaliza wiki moja mtoto akiwa mochari, sikuhudhuria. Nikasema mbaya mbaya, unaona?
Ukashikwa na depression.
Nikashikwa na depression.
Mm. Pole.
Nikakaa. Hii story nimekuchukulia katikati, lakini niko na story mrefu.
Mm.
Nikianzia maisha penye niko na story. Hii ni ya katikati, unaona?
Mhm. Yes.
Nikashikwa na depression. Mimi nikasema mbaya mbaya. Nikaanza kuwa hivyo hivyo, hata sasa mtoto simtambui. Sasa nikatoka kwa kina bwanangu, nikamwambia hata sitaki, wewe ni umbwa. Nilikuwa na mtusi. Nikarudi Kisumu penye alikuwa anafanya kazi.
Na watoto?
Nimewamuachia. Nikakuja nikadanganya mama mwenye alikuwa anamfanyia kazi. Bwanangu ameniambia unipatie shilingi 10,000 aende amalizie nyumba anaku.
Mm. Mm.
Huyo tajiri juu alikuwa anajua mimi ni mwokovu, alinipatia, hakujua niko.
Akanipea.
Mhm.
Akaniuliza anakuja lini, nikamwelezea. Ai. Mimi nilipanda gari nikakuja Nairobi tena. Kufika Nairobi nikapatana na wenzangu wenye tulikuwa tunasoma nao. Tukaanza hizo madrugs nini, unaona sasa nimezoea maisha.
Mm. Yes.
Nakwambia sasa ndio nilikuwa mbaya. Si ule Phyllis watu walikuwa wanajua, nilikuwa mbaya.
Mhm.
Una imagine mimi kutoka hapa kwenda mpaka nyumbani. Si nimetoka Kisumu nimekuja Nairobi, niko na ngiri 10.
Mhm. Yes.
Drugs siwezi maliza hata ngiri 5.
Mm.
Hapana. 1,000 imetosha mulewe karibu wiki mzima. Watu wenye wanasemanga, hey, wiki mzima 1,000.
Unalewesha watu kabisa. Unachafua meza. Eh.
Una imagine watu wenye walikuwa wanasema Phyllis sijui amepotelea kwa drugs sijui nini na anamaliza pesa. Pesa yako ukiwa na 1,000 mko na wiki mzima ya kulewa juu ya drugs.
Mm. Mm.
Unaona? Nikaenda ushago kwa mama wa kambo. Unajua maajabu yenye nilipata?
Mhm.
Nilipata baba yangu ashauliwa na brother yangu.
Pole.
Brother yangu mwenye mimi nafuata ameua.
Tumbo moja.
Si kwetu tulizaliwa tukiwa wanne, vijana watatu, msichana ni mimi.
Mm.
Lakini tuko na sister yangu mkubwa, hata ako na show yake nitawapeleka mchukue, anaishi Njiru, unaelewa, na ashatoa show mara mingi.
Mhm. Yes.
Haya. Kufika huko nikakuta, hai, babangu ashakufa. Kwa nini? Ati brother yako ndiye amemuua. Na brother yangu ako wapi? Alishikwa.
Mm.
Alishikwa na nani? Na brother babako. Sasa akili huko ushago hakuna hizo madrugs.
Mm.
Sasa nikakaa kama nimetulia.
Mm.
Na unajua babangu alikuwa anapanda bangi.
Yes.
Sasa mimi nikauliza mama wa kambo, na bangi ile babangu alikuwa anapanda iko wapi? Akaniambia ilikuwa kwa msitu na sijui iko wapi na hakuwa amevu.
Mm.
Na mimi si nilikuwa najua heshima za babangu.
Mm.
Mimi ndio huyo na bagi kwa mgongo nikaenda. Yenyewe nilikuta bangi ya babangu imekomaa, hata ingine inaozea wapi.
Mm.
Mimi ndio huyo kukata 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 kukata. Nikajaza bagi yangu.
Yeah.
Si unajua bangi lazima ioze ndio ukuje utufanye nini?
Mhm.
Nilitengeneza ikaoza, nikaanza kuifunga, nikaanza kuvu. Sasa hapo ndio mama wa kambo alianza, juu nimevuta anaona niko zangu, ndio alianza kuniambia na mimi usiniue, wacha nikuelezee venye kuliku. Akaanza kunielezea.
Mm.
Baba yako ilifanyika hivi, brother yako aliuliza sister yake ako wapi, babako akamjibu vibaya. Wakaanza kuulizana maneno na shamba kwetu kuna 25 acres. Wakaanza kuulizana juu ya shamba, akamwambia wagawie nyinyi mkiwa watatu juu huyo brother wenyu mwingine alikuwa na baba yako akakata.
Mm.
Na juu kupitia hapo ndiye alifanya nini? Alimgonga na mtu kwa kichwa akakufa.
Mm.
Nikamwambia mama kwamba haina shida, kifo ya mtu Mungu ndio upa.
Upanga.
Ai, wacha nikwambie my dear friend. Tukiwa tunaongea hiyo harakati, brother babangu sijui nani alimwambia, akakuja, alikuwa lifu, alikuwa anaishi Eldoret, akakuja.
Mm.
Akaniambia, Phyllis, nikamwambia mimi nimeitwa mama yao, Phyllis, umekuja kufanya nini hapa?
Mm.
Na nyinyi damu yenyu ni ya wauaji, damu ya mama yenyu ni ya wauaji. Nikamuuliza kwa nini baba? Akaniambia wacha nikwambie, na nakwambia sasa usiai kanyaga hii plot. Na huko hakuna shamba yenyu. Damu yenyu ni ya uuaji.
Mm.
Na nyinyi ni watoto wa Nuks. Mama yenyu alikuwa wa Nuks, baba yenyu ni wa Nuks, hata nyinyi ni wa Nuks.
Wa?
Unaona?
Mm. Saa hii hata hujui watoto wako wanaendelea aje huko kwa mzee.
Hata sitaki kujua.
Mm.
Na mimi sitaki kujua. Chenye aliniambia hivyo chenye niliomba baba yangu nisaidie fare.
Mm.
Akaniambia fare tu, na penye utaenda kufia sitaki kujua. Akalinipa ngiri na niko na pesa ngiri 2.
Mm.
Niko na 9,000. Una imagine nimelipia fare na mabeshta, nimewanunulia mawaiti na nini na nini, unaona?
Mhm.
Mawaiti ni nini? Dawa za kulevya.
Mhm.
Si nimewanunulia wakanipa fare ya kwenda Western, na niko na fare yangu, na baba amenipa ingine, huyu brother babangu.
Mm.
Nilienda mpaka Rongai.
Nilipatana na mwanaume. Mwanaume tukaongea tukaongea tukiwa kwa kilabu, tukaelewana, akaniambia atanioa Mkamba.
Mhm.
Enyewe alinioa kwa mwaka mmoja na nikashika mimba. Huyo ni mtoto wangapi?
Watatu.
Mimi Phyllis kushika mimba.
Juu yule mwingine aliaga sasa, huyu ni watatu. Mm.
Mimi Phyllis kushika mimba kwani niko na shida?
Mm.
Na nikamwambia niko na mimba na akaniambia tutalea.
Mm.
Enyewe nilijifungua tukalea mtoto. After kulea mtoto, mwanaume aliniangalia akaniambia, we ni malaya. Mwanamke mwenye nimepata akifanya kwa kilabu ni malaya.
Jamani.
Nikamuuliza umalaya yangu ni nini?
Mhm.
Umalaya yangu ni nini? Akaniambia wewe ni malaya. Nilitoka. Nikamwambia wacha niende mboga tupike tukule, tukishiba ndio uniambie umalaya ni nini.
Mm.
Enyewe nilienda nikaleta mboga kwa kibanda.
Na alikuwa anajua uko na watoto wengine uliacha mahali?
Mimi sidanganyangi, naambianga mtu niko na watoto. Unaona?
Mm.
Namwambianga niko na watoto fulani wako kwa baba yao fulani.
Mm.
Sasa alikuwa anajua niko na watoto. Huyu wake ni wangapi?
Watoto. Mm.
He? Hau. Unajua ni nini?
Mm.
Venye niliendea mboga nikikuja kwa nyumba sikupata mwanaume. Nilikuta mwanaume ameenda. Amechukua mtoto na nikaambiwa na beshte yangu mwingine mwenye aliniunganisha na yeye anaitwa Mweni.
Mhm.
Kwanza Mweni, kwani baba Ndano ako wapi? Akaniambia, ndio ule anaenda na mtoto wake. Nikamuuliza wapi? Akaniambia wewe kuja twende nikuonyeshe. Nilimpata. Wakati nilimpata nikamwambia nipe tu mtoto.
Mm.
Alinipa mtoto, nikarudi na yeye na akaniambia hiyo nyumba yako sitaikanyaga. Nikamwambia ni sawa. Wakati aliniambia ni sawa, unajua mtu mwenye ametumia madrugs si mtu.
Mm.
Akili yake inamuonyeshanga vingine.
Kweli.
Usiaiona huyu mama mwenye anakunywa pombe ama anatumia madrugs, uone huyo mama ni mjinga.
Mm. Mm.
Huyo mama amepitia mingi kuliko kupitia hao wanaume. Wanaume ni wabaya, unaona?
Mm.
Mwanaume si mtu mzuri, wanaume ni wabaya. Mi nilichukua mtoto wangu nikarudi kwa nyumba. Kurudi kwa nyumba tukapika ugali tukakula. After kukula nilifungia mtoto wangu kwa nyumba.
Mhm.
Kuna mama alikuwa hapo anaitwa Mary. Mary akaniambia ni nini wewe unazubaa? Nikamuuliza kuzubaa ni nini?
Mm.
Twende kwa plastiki kwa tako sasa. Uokote takataka ufanye nini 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 ndio ulishe mtoto.
Mm. Mm.
Enyewe niliweka gunia yangu wapi?
Kwa mgongo.
Napata plastiki naokota, napata nguo mzuri naletea mtoto wangu, napata suruali mzuri yenye wewe umetumia, mimi nafanya nini?
Mm. Mm.
Navaa. Nikaokota, nilikuwa naokota hizo.
Pole.
Lakini pesa ya nyumba sina.
Mm.
Juu tunapata ya drugs na ya kukunywa.
Mm.
Lakini ya nyumba tutalipa. Huyo mama nilikuwa namwambia, ikifika kesho nimeambiwa na ule mtu wa plastiki tusanye sanye atanipea nikuli.
Mm.
Kumbe ni uongo.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Miezi 6 ikafika. Huyo mama akaona, hey, huyu mtu ananichezea akili.
Mm.
Mama funga nyumba. Mama funga nyumba. Mimi ni nani? Mi bomoa nyumba. Dawa zangu zinanionyesha bomoa nyumba. Huyu mama akileta mbaya mudunge visu.
Eish.
Nilibomoa nyumba ni mimi nikaingia ndani.
Mm.
Kulala. Mama kukakaa alikuja saa 8 ya usiku akaniuliza, Phyllis, nikamwambia kwa nini umebomoa nyumba? Nikamwambia unataka nilale wapi na mtoto wangu?
Mm. Mm.
Ngojea pesa nitakupea. Mama aliniambia sasa penye imefikia utakaa kwangu. Nikamwambia sawa. Nyumba haina stima, haina maji, haina choo. Nalipa 15, unaona?
Mm.
Mimi Phyllis nikatoka. Kasimama nje. Mama kuanza kutoa vitu mpaka saa 2 ya asubuhi, kutoka saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 2 ya asubuhi.
Mm.
Ai, nikapigia best yangu mwingine akaniambia niko Marurui mahali fulani na utaweza fanya kazi ya baa. Nikamwambia kazi ya baa na ndio nafanya huku.
Mm.
Akaniambia kuja. Kitu yenye nilibeba kwa hiyo nyumba, nguo zangu na za mtoto.
Mhm. Mm.
Nikakuja Marurui. Kukuja Marurui enyewe nilianza kazi ya baa.
Kwa mwanamke sitaisahau huyo mwanamke na namshukurungu sana.